A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ndugu wanamizani, katika dakika chache zifuatazo tutazungumzia juu ya swala la namna gani lilianzishwa taifa la Israel hadi hii leo imechukuliwa kuwa ni mgogoro unaotikisa dunia nzima, imesimama kwa ajili ya kusikiliza tatizo hilo. Taifa la Israel ni taifa la kubuni na ambalo limeanzishwa na nchi za Magharibi, hususan Marekani na Uingereza. Lakini kabla ya kueleza nini kilichofuatia, kwanza tutazame msimamo wa Uislamu na Qurani inasema nini juu ya jambo hili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Duribat alaihim dhilla ainama thuqifu illa bihabli min Allah wa habli min an-nas wa ba'u bighadabin min Allah wa duribat alaihim al-maskana dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati Allah wa yaktuluna al-anbiya'a bighairi haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Wamepigwa udhalili, wamehukumiwa kuwa watakuwa ni watu madhalili popote watakapokutikana, isipokuwa wakishikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu na kamba ya watu. Wanastahiki ghadhabu za Mwenyezi Mungu na wamepigwa unyonge, ni watu dhalili na maskini. Hayo ni kwa sababu walikuwa wakizikataa aya za Mwenyezi Mungu na ishara zake na miujiza yake, na wakiwaua manabii pasipokuwa na haki. Hayo ni kwa sababu waliasi na walikuwa wakiruka mipaka. Sura ya 3 aya 112. Aya hii inaeleza kwa muhtasari kwa nini watu hawa hawakuwa na mahala pa kuishi na wala hakuna nchi yoyote ile ambayo wao wananasibika nayo. Sababu yake ni kuwa watu hawa walimwasi Mwenyezi Mungu wakizikataa aya zake, kwa maana walivipinga vitabu, walipinga Taurati, walipinga Injili na waliwakataa mitume, na kile zaidi kuliko yote wakiwaua mitume hasa. Basi kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu akawahukumu kuwa ni waasi na akawaghadhibikia, na katika sehemu nyingine inasema wakalaaniwa na wakageuzwa wengine kuwa nyani na nguruwe. Aya hii inaeleza namna Mayahudi walivyo. Sasa baada ya kuelewa msimamo huo, Korani inasema nini? Ili kutambua vema asili ya mgogoro wa Palestina, ni wajibu kwanza kutambua nini maana ya Azimio la Balfour. Azimio la Balfour ni hakikisho maalum toka kwa serikali ya ufalme wa Uingereza kwenda kwa jumuiya ya Mazayuni wa Kiyahudi wa Uingereza na Ireland kupitia Walter Rothschild, kiongozi wa jamii ya Mayahudi wa Uingereza wakati huo. Lengo la andiko hilo lilikuwa kuwahakikishia udhamini wa Uingereza katika kuanzisha taifa la Wayahudi katika nchi ya Palestina. Azimio la Balfour lilitolewa mwaka 1917 na aliyekuwa waziri wa mambo ya kigeni wa Uingereza wakati huo, Arthur James Balfour, ndio lililoidhinisha kuasisiwa utawala haramu wa Israel katika ardhi ya Palestina. Wajuzi wa habari ya ukoo wa Rothschild wanafahamu kwa mapana ugumu wa habari hii ya kubuni taifa la Israel na azimio la Balfour. Pia inatajwa kuwa hata msukumo uliopelekea serikali ya Uingereza kukubali kusaidia uanzishwaji wa taifa la Israel katika ardhi ya Palestina ni kuhakikishiwa na mabwana wa ukoo wa Rothschild kuwa wangeileta Marekani katika vita ya kwanza ya makabila ya Ulaya, vita iliyojulikana maarufu kama vita ya kwanza ya dunia. Ikumbukwe kuwa kipindi azimio hilo likija, Waingereza walikuwa vitani na Wajerumani. Vivyo hivyo wa Ottoman, yani Ottoman Empire au Dawlat Uthmania, ambao hasa ndio walikuwa wanatawala Palestina kwa karne nyingi. Vivyo hivyo ahadi inayoambatana na kuhakikishiwa ushindi haikuwa ahadi ya kutozingatiwa au kuipa uzito mkubwa.
Ni ukweli kuwa Wayahudi walikuwa miongoni mwa jamii ya makabila ya wenyeji wa muda mrefu walioendesha maisha yao sawa na wakazi wengine wenyeji wa Palestina, na wote walikuwa chini ya ukoloni wa Waturuki, yani Ottoman Empire. Wayahudi pia walikuwa jamii ya wachache kidogo, yani minority, kulinganisha na wakazi wengine wa imani tofauti. Wengi zaidi katika Palestina hiyo wakiwa ni Waislamu, wakifuatiwa na Wakristo na kisha Mayahudi. Hii ina maana ya kuwa wapo Mayahudi katika nchi nyingine ghairi ya Palestina na wanabakia kuwa miongoni mwa makabila ya nchi husika, na si kwamba Mayahudi au Mazayuni wana haki ya kipekee ya kuunda taifa lao peke yao. Azimio la Balfour lina athari ya wazi kwa ushindi ambao Waingereza walifanikiwa kuupata. Kutokana na ushindi huo, Uingereza ikakabidhiwa kutawala Palestina kama sehemu ya utawala wake na iliyokuwa taasisi ya Jumuiya ya Mataifa wakati huo, League of Nations. Hali hiyo ikawa ndio mwanzo wa uhamiaji wa makundi makubwa ya Wayahudi wa Ulaya, hasa kutokea Ulaya ya Mashariki, Urusi na hata Marekani. Hakuna aliyeweza kutoa neno juu ya uhamiaji huo, kwani watawala wa Kiingereza waliwakingia kifua na walifanya hivyo kama sehemu ya makubaliano ya Azimio la Balfour, ahadi waliompa Walter Rothschild mwaka 1917. Ili kupata picha ya ukweli kuwa hakukuwepo taifa la Mayahudi au nchi inayostahili kuishi Mazayuni peke yao. Wayahudi hawa walikuwa na mpango wa taifa lao lianzishwe mahali popote pale. Kabla ya Palestina tayari ilikuwepo rai na mipango ya taifa hilo la Mazayuni wa Kiyahudi lianzishwe katika nchi ya Brazil. Pia iliwahi kuazimiwa taifa hilo litengenezwe barani Afrika katika mashariki ya Uganda na magharibi ya Kenya. Hata hivyo, fikra ya kuliunda taifa hilo ndani ya Palestina likawa na nguvu zaidi na ikawa ndiyo ajenda ya kufa na kupona ya Wayahudi wengi wa Ulaya na Marekani. Iwapo Mayahudi wangekuwa na taifa lao wenyewe au lilikuwepo hilo taifa linaloitwa la Mayahudi, wazo la kuanzisha taifa hilo kwa kuvamia mahala popote, ama iwe ni Brazil ama Uganda au Kenya, lisingekuwepo na wala isingeingia katika fikra ya waliobuni mpango huo wa kudhulumu maisha ya kumwaga damu kwa kumwaga damu za watu katika nchi yao wenyewe bila chembe ya huruma na utu. Hadithi inayotiliwa shaka na wanazuoni wengi wa Kiislamu na hata wale wa Kimagharibi inayosimuliwa kile kinachoitwa mauaji ya kikatili ya zaidi ya Wayahudi milioni 6 yaliyofanywa na majeshi ya Kinazi ya Ujerumani chini ya Adolf Hitler ikawa sababu iliyobebwa ili kuwaonea huruma, na wakati huo huo kuweka hoja ya ulazima wa kuwepo kwa taifa la Kiyahudi katika ardhi ya Palestina na kuhakikishiwa ulinzi wao kutokana na huruma itokanayo na hadithi ya mauaji ya Wayahudi milioni 6. Taasisi, vyama na mashirika ya Mayahudi hasa Ulaya na Marekani yenye nguvu ya fedha na ushawishi yakawa wafadhili wakuu wa ajenda hiyo. Uwekezaji na uwekezwaji na ustawi wa ajenda hiyo hatimaye sasa likaingia katika taasisi kubwa, Jumuiya ya Umoja wa Mataifa iliyoanzishwa baada ya vita ya pili ya makabila ya Ulaya, yani vita ya pili ya dunia, na ndipo huko likapelekwa azimio kugawa ardhi ya Palestina kinguvu, kuigawa ardhi ya Palestina kinguvu chini ya mauaji ya kinyama kwa ajili ya kutengeneza taifa la Wayahudi ndani yake. Azimio la kugawa ardhi ya Palestina na uanzishwaji wa taifa la Wayahudi lilipewa jina la Israeli, likapitishwa na Marekani ikawa ndio nchi ya kwanza duniani kuitambua nchi hiyo inayoitwa Israeli mnamo mwaka 1948 kulitambua taifa hilo. Kilichofuatia baada ya hapo ni usaliti, kugawanywa, kunyang'anywa ardhi, kuua watoto, kina mama wenye mimba, mauaji ya halaiki na vikongwe, na kila raia wa Palestina, kueneza propaganda ya kuitisha kila aina ya madhila makubwa wa Palestina. Katika kipindi hiki ustawi wa maendeleo katika nyanja zote za maisha ulisaidiwa kwa nguvu zote taifa la Israeli lililokuwa mshirika wa mataifa yote yenye nguvu kubwa za kijeshi na kiuchumi duniani. Palestina kwa upande wake iliungwa mkono na mataifa mengi pia, lakini yaliyokuwa dhaifu kiuchumi na kijeshi, na mengi yake yakiwa yale yaliyopinga ukoloni, ubeberu na ubepari. Wapalestina hawakuhusika kwa namna yoyote ile na chuki dhidi ya Wayahudi.
Wala hawakushiriki kuongoza mauaji ya Wayahudi yanayodaiwa kufanywa na Hitler kama kweli yalifanyika. Lakini bado waliambiwa wakubali kuigawa sehemu ya ardhi yao kwa ajili ya Wayahudi wanaotoka Ulaya. Msingi ya hoja ya kugawa ardhi ikiwa ni madai kuwa watu hawa kutoka Ulaya ni waumini wa imani ya Kiyahudi ambao chimbuko lake ni Palestina. Ni sababu hii ndiyo ile wapasa wa Palestina waridhie kuacha sehemu ya ardhi yao kwa Wayahudi hawa, japo kuwa huko walikotokea walikuwa ni raia wa nchi ambazo wao wametokea. Hivi ni jambo linaloweza kuingia akilini ya kwamba tuamini kuwa wanaweza kutokea watu wenye imani ya Kiislamu wanaoishi Ulaya, Urusi au Brazil, hata Afrika, halafu wakafika mfano kama Saudi Arabia na kudai kupatiwa ardhi ili waanzishe taifa lao kwa hoja kuwa wao ni waumini wa dini ya Kiislamu na asili ya Uislamu inatoka katika ardhi ya Hijaz. Au inawezekanaje wakatokea Mabudha huko China na kuelekea Nepal ama India, wakadai wapewe sehemu ya ardhi kuanzisha taifa lao kwa kuwa wao ni Mabudha na Ubudha asili yake ni huko. La kustaajabisha zaidi ni kuwa inawezekanaje uvamiwe katika ardhi yako, unyang'anywe ardhi yako, na unapojitetea unaambiwa kuwa una chuki, ni gaidi, mgomvi, na kisha inakuwa ni jambo lililo halali kuuliwa kwako. Hii ndio hali inayoendelea huko Palestina kwa miaka 75 hadi sasa iliyopo katika hali hiyo, na ni hivyo hata kama itakuwa pengine wewe unawachukia au unawapenda wa Palestina au unawachukia au unawapenda Mayahudi. Ni jambo lisiloingia akilini kuwa iwapo Mchaga, Muha au Mbondei wa Tanzania ataishi kwa miaka mingi nje ya Tanzania, lakini siku atakapotaka kurejea nyumbani akarejea na madai ya kuunda taifa lake ambalo ndani yake litakuwa likiishi kabila hilo tu peke yake, kwa sababu yeye asili yake inatoka Tanzania. Huu ndio udhalimu unaoendelea kufanywa huko Palestina, ukiungwa mkono bila haya na mataifa adui kwa Waislamu, kinara wa dhulma hii ikiwa ni sheitani mkubwa wa dunia, Marekani, Uingereza, Ufaransa, Italia, Ujerumani na vibaraka wao kote duniani. Kwa maelezo hayo mafupi, inafahamika wazi kwamba kabla ya mwaka 1948 hakuna mahala popote duniani palipokuwa na nchi inayoitwa Israeli. Na ifahamike kuwa walioanzisha taifa hili ni Waingereza na Marekani, wakifuatiwa na nchi za Magharibi ikiwemo Ufaransa na wengineo. Lengo la kuanzisha taifa hilo katika ardhi ya Palestina linafahamika au linafahamika zaidi kwa wao waliolianzisha, na kinachoendelea katika ardhi ya Palestina, kuwaua vijana wa Palestina, watoto, wakina mama, wazee, kama inavyofanyika hivi leo, ni ajenda iliyokuwepo ndani ya mpango wa kuanzisha taifa hilo katika ardhi ya Palestina. Ni wajibu waliojipa wa Mayahudi waliotoka Ulaya wakapelekwa katika ardhi ya Palestina. Ajenda yao ni kuhakikisha wanawaua Waarabu wote. Hata majuzi hapa ametokezea Myahudi mmoja akitoa wito kuwaomba majeshi ya Israeli kuhakikisha kwamba hakuna kinachobaki roho ya mtu yoyote ambaye ni Mwarabu katika eneo hilo. Wanatakiwa Waarabu wote wauliwe, nchi ile wabakie wao wenyewe peke yao, na hiyo ndiyo ajenda iliyoandikwa na Ben Gurion ambaye ndiyo aliyekuwa waziri mkuu wa kwanza wa taifa hilo. Waislamu kote duniani tunapaswa kufahamu kuwa Palestina ni taifa la Palestina na raia wake wa asili ni Waarabu na Wayahudi na makabila mbalimbali. Hapana yeyote aliye na haki ya kumfukuza mwenzake katika makazi yake, kama ambavyo Mayahudi Mazayuni wanafanya hivyo kwa Magharibi wakiongozwa na sheitani mkuu wa dunia Marekani. Kimsingi, Mayahudi wanaendelea na mpango wao wa kuhakikisha wanakiangamiza na kukifuta kabisa katika uso wa dunia kizazi cha Kipalestina. Wale wanaoamini dini ya Kiyahudi, Kiislamu na Wakristo wa madhehebu zote wanastahili kuishi kwa pamoja na kwa salama na amani, na hapana aliye na haki ya kumfukuza mwenziwe katika taifa nyingine. Lengo la kuwafukuza Waarabu ndiyo sasa liko katika utekelezaji wake. Tukirejelea mada ya msingi, John Philby ambaye hapo awali alikuwa ndiyo kachero, alikuwa ni kachero wa Uingereza katika kusimamia uanzishwaji wa taifa la Israeli, na kuanzisha taifa la Saudi Arabia, alimpelekea Ben Gurion vifungu kadhaa vya makubaliano ya rasimu iliyopendekezwa na John Philby havikukubalika kwa Ben Gurion, hasa pale Philby alipopendekeza katika siku zijazo Palestina iwe wazi kwa uhamiaji wa wale wote watakaotaka kuwa raia wake bila kujali kabila na imani, na walikataa kutaja nukta ya kuwa ni lazima taifa hilo liwe ni taifa la Mayahudi peke yake. Ben Gurion aliliona pendekezo hilo kuwa limepindukia lengo na alimtaka Philby azingatie matakwa ya Wazayuni ambao Philby hakuyajibu kamwe. Ben Gurion alielezea lengo la Mayahudi kuitaka ardhi ya Palestina katika barua aliyomwandikia mwanae mwaka 1937 akisema, na hapa ninanukuu: "Tutawafukuza Waarabu na kuchukua mahali pao. Katika kila shambulio, pigo linaloamua linapaswa kupigwa kusababisha uharibifu wa nyumba zao na kufukuzwa kwao." Haya ndio madhumuni anayoyaeleza waziri mkuu wa kwanza wa Israel Ben Gurion, kwamba lengo la kuichukua ardhi ya Falastini ni kuhakikisha kwamba wanaua Wapalestina wote na kuwanyang'anya ardhi zao, na hichi ndicho kinachoendelea hivi sasa. Kwa upande mwingine, wako baadhi ya watu, tumegawanyika katika jambo hili, wako baadhi ya watu ambao wao ni Wakristo, wanadai kuwa wanaunga mkono Mayahudi kwa sababu Wayahudi ni ndugu zao, ni jamaa zao. Wengi wao ni wale Wakristo ambao hawana maarifa ya kutosha kujua mambo haya yanavyokwenda. Uhakika ni kwamba maadui wa Mayahudi walioko katika nchi inayoitwa Israeli hivi sasa ni wawili, ni Wakristo na Waislamu. Hakuna Yahudi katika kigenge hiki ambaye yeye ni Muislamu au yeye ni Mkristo. Hawataki kuona Ukristo wala hawataki kuona Uislamu. Hii ndio hali ilivyo halisi katika nchi hiyo wanayoita wao Uyahudi, ilhali ni Falastini. Kabla ya Mayahudi hawa kuletwa kutoka Ulaya, Wayahudi walikuwa wakiishi katika Falastini pamoja na wenzao wa Kiarabu bila kuwa na tofauti yoyote. Lakini hawa waliokuja kutoka Ulaya wakiokotwa kutoka sehemu mbalimbali, wengine wametolewa mpaka Ethiopia, wamekwenda kuchukuliwa watu wanaoitwa mafalasha, kwa maana wao kiasili ni Mayahudi, wamepelekwa kule. Hawa ni watu wageni na wana tofauti na wana utamaduni tofauti na Mayahudi ambao wanaishi katika ardhi ya Falastini miaka mingi kabla taifa hili halijaanzishwa. Almuhimu, katika ujumbe wetu huu tunakusudia kueleza kuwa tunakusudia kuwafahamisha watu watambue kwamba hakuna taifa lililokuwa linaitwa Israeli wala kuitwa Uyahudi kabla ya mwaka 1948, na kwamba taifa hili ni taifa lililoanzishwa kwa njama za kishetani za Marekani na Uingereza, na wao Marekani na Uingereza ndio wanaoliendesha taifa hili kwa hali na mali. Bajeti zao zinatoka Marekani, vifaa vya kijeshi vyote walivyonavyo Mayahudi vinatoka Marekani, gharama za ulinzi wao na fedha za utengenezaji wa silaha zinatoka huko. Zamani watu wengi tulitakiwa kuamini kwamba Wayahudi ndio taifa bora zaidi, wao ndio wana akili nyingi zaidi, wao ndio wana makachero wengi zaidi, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu imedhihirika kwamba hakuna walicho nacho zaidi ya watu wengine, binadamu wengine. Leo imewezekana kabisa taifa la Palestina, watu maskini, watu waliozingirwa, wamewekwa katikati, hawana namna ya kutoka wala kuingiza chochote katika nchi yao, wameweza kujipanga na kujiandaa na kuwapiga Mayahudi kwa kiwango kwamba wamewaua zaidi ya 1300 na kadhalika. Vile vile wameweza kuingia ndani ya Uyahudi bila Mayahudi wenyewe kuwa na habari. Tukio hili linakuja kuthibitisha kwamba si kweli kwamba Mossad ndio kikundi kizuri sana cha makachero kuliko mahali pengine popote duniani. Hii habari hii si kweli, ni habari ya kubuni ya vitisho. Mayahudi ni Mayahudi kama mtu mwingine yoyote, akipigwa risasi na yeye inamuingia kama vile anavyoua wenziwe, na yote haya ni mambo ambayo yalikuwa yakitangazwa ili kuwafanya watu watishike kupigania haki zao. La mwisho, ni vizuri ikumbukwe kwamba dhulma hii inayofanyika inafanywa chini ya baraka zilizokamilika za Marekani. Marekani ndio wanaoendesha hiyo kadhia ya kuua wananchi wa Palestina, Na hata juzi tu waliposikia tu Hamas wamevamia meli kubwa zaidi ya kivita pale kwa ajili ya kwenda kuangamiza taifa la Palestina. Kama ni kweli Wamarekani wao wana nguvu na wana meli kubwa sana kama walioipeleka, kwa nini meli hiyo wasiipeleke kwenye Bahari Nyeusi katika vita inayopiganwa kule Ukraine, baina ya Ukraine na Urusi? Waipeleke kule. Kwa nini waipeleke Palestini hali ya kuwa wanajua Mafalestini wamezingirwa, wamenyang'anywa ardhi yao, hawaruhusiwi kupata chochote, hawapati maji, hawapati umeme, lazima umeme huo umepita kutoka Israeli. Waende Urusi, waende kwenye Bahari Nyeusi, wakapeleke manowari, wakapige ili wakapambane Vladimir Putin. Kuja kuwatisha Wafalestini na meli zao hakusaidii kitu chochote, na wala jambo hilo haliwezi kuondoa madai ya Wafalestini ya kudai haki yao. Ni wajibu wetu walimwengu wote tushirikiane kwa pamoja kuipinga dhuluma hii. Hatuwezi kufanya chochote, almuradi tuonyeshe tu kwamba na sisi tuna mshikamano pamoja na Wapalestina, hata kama hatuna uwezo wa kununua risasi wala kushiriki katika mapigano, lakini tuonyeshe kuchukiwa na ukandamizaji huu na dhuluma hii inayofanyika katika ardhi ya Palestina. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.